Fahamu karibu na muhusika wa hapa. Heshima yako je?
Hey, poa, mambo?
Fresh, uko poa?
Yeah, niko poa.
Shemeji yetu, heshima yako.
Asante, vipi?
Safi, uko salama kabisa.
Tunamshukuru Mungu kiukweli.
E bana, wakati unaingia hapa Wolper, wewe ulianza kuingia kukaa kwenye meza, lakini Rich akawa amekaa kwenye gari. It's like baadaye tukaona watu wanamuita kwamba Rich njoo, huwezi kukaa nje. Inamaanisha kwamba sasa hivi Wolper popote anapokuwepo lazima, hata kama ni swala la kazi, lazima mume wako awepo pia. Ana act kama manager au ni nani sasa hivi?
No, kabla hata ya kuolewa, sisi ni mapacha. Mapacha wa nje. Kwa hiyo, sehemu nyingi huwaga tuko pamoja. Kama hapo nimeingia, alikuwa anaongea na simu ya dada nyumbani kuhakikisha kama watoto wako safe, na mimi ndo nikatangulia kuingia. Yeah.
Unakuwa uncomfortable uendapo sehemu yeye hayupo, kwa sababu ni mfanyabiashara, kuna muda anasafiri, ana nini, pengine una manager pengine ambaye amekukabidhi kuhisi kwamba utakuwa salama popote pale ambapo unaenda.
Kiukweli huyu ni rafiki yangu. Yaani mbali na yote ni rafiki yangu, ni mtu ambaye namshirikisha kila kitu changu. Yaani unajua maana ya kila kitu changu. Kwa hiyo mara nyingi nikiwa kama yeye yuko kazi busy na kazi zake na mimi niko busy na kazi zangu, lakini ule muda wa free mara nyingi huwa tunakuwa tuko pamoja sana. Kwa hiyo kuhusu manager nafikiri tu sisi tunamenejiana sisi wenyewe.
Taki manager.
Yeah, tunamenejiana sisi wenyewe. Wapo manager by professional, lakini sisi nafikiri ndo first priority. Yaani kwamba sisi tukikubali kitu ndo tunafanya.
Okay.
Yeah, hata ukiniona kwenye uambasada, ukiniona popote, yani siwezi kufanya bila yeye.
Okay.
Kwa hiyo ruksa yake yeye ndo nafanya, umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo kwenye vitu vyake pia ruksa yangu mimi ndo nafanya. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunashirikishiana kila kitu.
Okay.
Umenielewa? Yeah.
Richie, najua umetembea sehemu nyingi sana. Umekuja hapa umeitazama hii saluni ya Mzalendo, umeiangalia jinsi ilivyo. Sisi wengine pasipoti zetu hata kurasa moja bado hazijagongwa, lakini umegonga sana. Ireti hii saluni na comment yako wewe kwa jinsi ambavyo umeiona.
Kiukweli wamejitahidi sana. Sio kujitahidi tu, naweza nikasema pia wameweza. Sababu nilivyoona hapa kuna mchina hapa. Nikasema basi wametisha. Sababu design hizi ni mpya kama mnavyoona. Hizi yani nahisi Bongo hawajawahi kufanya hivi.
No, experience yako.
Yeah, sijawahi kuona sehemu yoyote kiukweli. Wameweza sana. Sana yani kiukweli. Mzalendo, big up kwenu.
Okay. Tegemee kumuona pia Rich. Hivi Rich, una special kinyozi wako au unanyolewa sehemu yote ambayo unahisi upo comfortable?
Mimi kiukweli nanyolewa sehemu ambayo nitakuwa comfortable. Na hapa Mzalendo washanikamata tayari. Yeah, kwa hiyo kuanzia leo nanyoa hapa, yani mwaka mzima nitakuwa nanyoa hapa.
Okay.
Yeah.
Wolper, hii sehemu mara ya kwanza walikuwa wanatoa huduma kwa ajili ya wanaume tu, na sasa hivi wameongeza wanawake pia wanapata nafasi. Kwa wewe komenti zako, umetazama setup yake jinsi ilivyo na kila kitu kwa upande wa wanawake, una komenti gani?
Iko comfortable. Unajua sasa hivi wadada, kina mama wanapenda vitu vizuri na wanajua vitu vizuri. Hakuna longolongo kabisa sasa hivi kwenye service ya aina yoyote ile. Kwa hiyo hata service za saluni, wadada wote wanapenda kuwa sehemu safi, classy, kama ulivyoingia umeona sehemu ya baridi, umeona, yani sehemu yoyote ambayo unaingia ni baridi, yani ni usafi kwanza. Umenielewa? Unajua ile sehemu unaingia hamna hata umeme lakini kuna ubaridi.
Okay.
Ni usafi. So wadada wengi, wamama wengi tunapenda sehemu classy, sehemu safi. Umeona? Na Mzalendo kitu ambacho nawaamini ni kwamba sio sehemu tu unakuta furniture kila kitu kizuri lakini huduma ni mbovu. Hapana. Mzalendo wana huduma nzuri, wanahudumia kitu chochote unachokitaka wewe. Hicho ndio kitu ambacho cha kwanza nimekipenda kutoka kwao. Hivi vingine sijui sehemu kuwa safi ni ziada tu kuboresha, lakini huduma yao ndo first. Yani huduma yao ndo kitu, ndo kila kitu. Na wadada wa mama wanapenda huduma nzuri.
Okay.
Yeah.
Hivi Wolper, ulishawahi kuwa na low cut eh?
Yes.
Na ulikuwa unapendeza sana.
Of course nafanya tofauti tofauti, si unajua.
Vipi kwa sasa hivi tutegemee kumwona Wolper pengine anarudi katika staili ile? Watu wanakumisi pia kwenye muonekano kama ule. Mzalendo wana sehemu kama hizi, wengine pia wanasema unaogopa kunyoa kwa sababu unaweza kwenda kunyoa sehemu ukakosewa, alafu kesho kutwa unapewa ubalozi. Lakini Mzalendo amekuja kama hivi sasa hivi wana service nzuri na vinyozi wao ni professional sana. Tutegemee kumwona Wolper atashawishika labda kurudi.
Wote.
Lakini watu wasio na mapungufu hayo ya kila siku, maugomvi, sio kalaa. Wanaume hatupendi vitu hivyo. Watu naweza nikasema watu wanatafuta watu ambao wanaendana kwenye kila kitu, tabia. Kwenye Biblia wamesema Mungu atakupa wa kufanana naye.
Yeah.
Kwa hiyo watu washikaji zangu wanatafuta wa kufanana nao. Na imani na mimi naombea kwa Mungu watapata. Sio kisa nimeoa nipunguze marafiki. Napunguza marafiki kutokana na tabia ambazo utaniendea mimi kinyume, lakini sio ndoa. Yeah.
Basi sawa, nashukuru sana, niwatakie usiku mwema. Au kuna swali lingine?
Cha mwisho, kuna mtu alinikumbusha akaniambia bana Rich sasa hivi anawekeza sana kwenye mavazi by the way. Ukivaa unavalishwa na kampuni yako mwenyewe, lakini tukija kwenye viatu kuna mtu alinijuza za chini chini kwamba ni kama dola 2500 hivi. Lakini pia kuna miwani ya Prada pale juu, mtusanue. Viatu ni kweli ni dola 2500 na miwani pia ni kiasi gani cha pesa?
Viatu kiukweli ni gharama. Si unajua binadamu hata ukiwaambia vipi wataongea. Ukiwaambia bei yake wataongea, ukiwaambia bei hii wataongea. Kwa hiyo acha watambue bei zao, lakini ni gharama sana. Hata inaweza kuwa zaidi ya hiyo. Viatu ni gharama, ya. Na miwani pia ni gharama. Prada OG kabisa. Vitu vyote niliagiza brand Balenciaga, niliagiza na Prada. Yeah.
Wakati unanunua kiatu ambacho ni cha gharama, ulimnunulia nini Wolper cha gharama pia ambacho natamani kushare na mashabiki?
Cha gharama nilimnunulia gauni pale from Liz, nilimwagizia mke wangu na alifurahi ile gauni yenye mita nyingi sana. Yeah.
Umesahau pete niipendayo umeninunulia.
Yeah, na pete kiukweli nilisahau kidogo. Na pete aipendayo mpenzi wangu nikamnunulia. Wasahau tarehe 6 ni birthday ya mtu ninayempenda kesho kutwa.